Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu, kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenye matatizo, kuna wenye dhiki, kuna wenye haja, kuna wenye hili, kuna wenye lile. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, tukimkumbuka mzee wetu mzee Saleh Bamafrush ambaye ameenda kwa matibabu India, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali inshallah. Na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Leo twaingia katika hadithi ya 24 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi kama hii yaelezea ubaya wa dhulma, ubaya wa kudhulumu. Na saa ingine sisi huifasiri dhulma kwa tafsiri tuitakayo sisi, sio tafsiri iliyowekwa na sharia. Henda ikawa mimi na wewe twaishi kwenye dhulma na hatujijui. Dhulma ni kitu kibaya sana. Hadithi kama hii iliyopokewa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abu Dharr ni mmoja katika maswahaba anayetoka sehemu za Ghifar. Ghifar ni mji ambao kwamba uko kwenye njia ukitoka Maka wakati huo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiwa wataka kwenda kufanya biashara sehemu za Sham wapitia Ghifar. Sahaba kama huyu wakati aliposikia kuwa kuna mtume Maka ametumilizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitoka kwao kuja Maka kumtafuta huyu mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akaja katika kipindi ambacho kwamba tuweza kukiita ni kipindi kibaya, kipindi ambacho kwamba amfuataye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipewa kichapo cha kisawa sawa. Ndugu zetu, shukuruni, yo mmeona nyinyi hapa, mtu tukimaliza kuswali mimi kusilimu. Sikia Abu Dharr huyo, ilikuwa mtu akitaka kusilimu dharubu, yo mtu upiga kifua mbele za watu, mimi nitaka kusilimu na mimi. Alhamdulillah. Au wewe Muislamu ukawa waishi sehemu una uhuru wa kujiproud kwamba wewe ni Muislamu. Hunu wakati tulionao sisi, kuna sehemu ni tabu kudhihirisha Uislamu kwa namna ulivyo Uislamu. Ukiingia msikitini huna amani, saa yote weweza kuwa ukoona kitu kitakushukia hapo hapo. Alhamdulillah, wewe weza uketi itikafu siku nzima hakuna kuulizao, huna wasiwasi na usingizi ukaupata. Msikitini hulazimishwi sijui kuna hili kuna lile kuna hili. Fanya vile utakavyo wewe uonavyo yafaa na itikadi yako. Alhamdulillah, neema. Abu Dharr alipofika Maka akiangalia ile situation asema, sasa mimi nitampata nani nimuulizie huyu Muhammad? Manake nsije nikaingia kwenye mikono ya nani?
Ya maadui. Kwa sababu watu wakikujua, Makureishi walikuwa wakijua kama wewe wataka kumfuata Mtume swalla sallam, wastahiki kupewa adhabu huyo. Sasa tufanye vipi? Akasema ngoja niangalie ni mtu gani nitaweza kumuulizia mimi. Kwa bahati Mwenyezi Mungu akajalia akatokea Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na hapa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Akasema huyu mbarobaro kama mimi, ikiwa atanikubalia ombi langu sawa, ikiwa hakunikubalii lakini ngumi naweza kuzipanga na yeye. Wajua zingine ukitaka kumuuliza kitu mtu ambacho kwamba wajua hapo kuna hatari, angalia mtu ambaye kwamba hata akikutia makonde mtatiana makonde, sio mtu akinionea vile mimi mgeni umetaka mwenyewe. Tafuta mtu hata akitaka kukuonea hawezi. Pia yeye ufikiria huyu hata nikitaka kumkorofisha aweza akanikorofisha mimi huyu. Akamwendea akamwambia, as'aluka billata wal uzza, na kuomba kwa utukufu wa huyo Mungu wa Lata na Uzza. Sayyidina Ali akashtuka. Wajua walikuwa Waarabu wana tabia, wakitaka kukuomba jambo ambalo hawataki umkatalie, humtanguliza ule wanayemwabudu mbele yao. Hata baniani utaona atakushika mkono akuweke kitwani, kisha akwambie sijui tumerima kasam sijui manake usikatae tena. Na sisi hunena as'aluka billah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taraza akatuambia la yusalu billahi illa aljanna. Fai mwambie mtu bwana, nakuomba kwa Mungu wako mpe na mimi shilingi 50. Manake haifai kumrudisha mtu akikuomba kwa ajili ya Mungu. Sasa Mtume akasema la, msifanye namna hiyo. La yusalu billahi illa aljanna, haiombwi kwa ajili ya Mungu ila pepo peke yake. Sayyidina Ali akamjibu akamwambia bal salni billah, niombe kwa Mungu. Abu Dharr akaona huyu si mtu wa Lata na Uzza. Mwanzo akapata roho kumtulia. Baada ya hapo akamwambia, baada ya kuwa alikuwa amwambia na kuomba kwa Lata na Uzza, nina maombi, ikiwa umeridhia nijibu, ikiwa kuridhia ni hatia mwenyewe. Hajamwambia ni ombi gani. Sayyidina Ali akamwambia niombe kwa Mungu, usiniombe kwa Lata na Uzza. Hapo Abu Dharr akamwambia nataka unijulishe, wamjua Muhammad uko wapi? Akamwambia namjua, lakini ukionekana na mimi utajulikana, watu watajua kwamba mimi naenda kukupeleka kwa nani? Kwa Muhammad, kwa sababu mimi ndo kampena wake mkubwa. Si hivi sasa kuna watu wewe ukiwafuata utajulikana wewe uko mrengo fulani. Kuna watu ukiwafuata utajulikana wewe uko mrengo fulani. Na pengine mimi siko mrengo wowote, tumefuatana naye, ni rafiki yangu, huja darasani basi, lakini mrengo wake haunihusu mimi. Lakini watu wakikuona tu umefuatana na fulani, kumbe wewe uko kwenye chama cha fulani, wewe kumbe ala, mimi chama changu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala minal aminin. Kimenitosha chama hichi, zingine wazitukue wao. Sasa tufanye vipi? Asema angalia, mimi nitakuwa niko mbele, nenda wewe nifuata kwa mbali. Kukitokea mtu jishughulishe, fanya taka kukojoa, fanya kama unataka kutafuta kitu. Ilhasili watu wasishike mita kwamba mimi na wewe tunafanya nini, twafuatana. Angalia watu walivyopata tabu katika Uislamu. Akamfuata akamfuata kwa njia hiyo mpaka alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akasilimu. Baada ya kusilimu, Abu Dharr akaona kwamba amepata kitu kizuri sana. Nena mimi nimeabudu masanamu nyaka zote dhahiri, yeo nimempata Mungu, nimwabudu kwa siri, ili kwangu haliko. Ili kwangu haliko. Yaani kuna watu wakifanya mabaya hufanya wazi, akifanya kheri hui sita sita. Siku akivaa kanzu pita vitotoroni, siku akivaa mwaitaje yoyo ndo hutembea barabarani. Nini akivaa kanzu huchasitwe shekhe? Lakini akivaa yoyo ndo main road yaifuata yeye. Sasa Abu Dharr asema mimi siku zote nilikuwa kwenye batil, lakini nikijiproud mbele za watu kifua mbele. Leo niko kwenye haki, nijifite haiwezekani. Akaja mpaka kwenye Alkaba, kuna sehemu ilikuwa ikiitwa Nadi al-Arab, Nadi Quraish, klabu ya Makureshi wenyewe ukaa Makureshi mahala kama hapo wakati ya story. Akaita ya maashara Quraish, mimi nimesilimu leo. Ha, huyu ana adabu sana, wanaosilimu hujifita, huyu tena unasema wazi. Abu Jahali akainuka akaenda akamkata kwa makonde mpaka akapotelewa na fahamu miskini. Jamaa wakamtukua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume, akamwambia ya Aba Dhar, ma alladhi hamalaka ala hadha, mbona mko kufanya mambo kama haya? Akamwambia Rasulullah, furaha hujui leo mimi furaha nilonayo, na nikitoka ndio kufanya tena. Usifanye. Akamwambia la, nitafanya. Watakupiga. Anambia afadhali wanipige, lakini mimi sasa nimemwabudu asokuwa Mungu siku zote wazi wazi. Leo nimempata Mungu nimwabudu kwa siri. Mimi sikubali. Akatoka akaenda tena. Abu Jahli akanena huyu ana wazimu. Umayya akamjibu akamwambia la, huyu hana wazimu, lakini wewe wamjua huyu nani? Huyu ni atoka katika kabila la Ghifar. Na ujue sisi hatuwezi kusafiri ila lazima tupite hapo. Ukimpiga huyo hakutopitika tena huko. Abu Dharr akisikia akamwambia, kumbe mwajua na hakuna mtu tena atakayekupita hapo. Akamwambia, we kijana, haya nenda zako, hatana na sisi hapa. Sasa huyu Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu ndio alioipokea hii ni hadithi. Asema ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameipokea kumsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fima yarwihi an rabbih, katika mambo maelezo aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Manake hii yaitwa hadithul qudsi. Asemaje? Qala, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni uhdikum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Ya ibadi kullukum 'arun illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ni ndefu, lakini tushike hichi kipande hichi. Kwanza hadithi yatuonesha namna gani yatakiwa mtu azungumze na walokuwa chini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia ya ibadi, ilikuwa aweza tu kusema ya ayyuhal ibad, enyi waja, au ya ayyuhan nas, enyi watu. Lakini anaposema ya ibadi, waja wangu, waja wangu, watu wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, ya ashabi, ya ahbabi, ya rufaqi, ya asdiqai. Wategemeze wale watu na wewe, hata kama wataka kuwakataza jambo, lakini mwanzo waoneshe kwamba wewe ni katika wao na wao ni katika wewe. Usijitegemeze kama wale viwenzangu. Haa. Kwanza usimtajie kosa aliyoko ukamnasibisha nalo. Sio we mlevi, haa, haitakiwi. We mzinifu, haa.
We basha, we shoga, la, hakuna. Angalia uslub, angalia uslubi wa Mwenyezi Mungu anavyozungumza na waja wake. Ajua sisi twafanya dhulma, ajua sisi twafanya makosa, lakini hatutegemezi na lile kosa. Hatuiti nyi walevi, nyi wapotevu, nyi majeuri, nyi majanki. La, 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 la. Huu si uslubi wa Kiuislamu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kwanza tumia akili, kisha wal mau'izati hasana, mawaidha uyafanye mazuri. Inapokosekana hikma, ndipo pale watu wamekuja kukusikiliza wewe, mwanzo washambulia wao. Nyinyi watu gani nyinyi? Nyinyi wafuasi gani? Yani sisi tumetoka tutokako, sisi tumeata tuatapo, tumekuwa sisi watu gani? Sisi ni watu aina gani? Yani hata kujua kuzungumza na sisi hujui. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa akitaka kuelezea jambo ambalo liko kwa maswahaba zake, akisema ma balu aqwamun, watu wana nini siku hizi? Manake sio nyinyi, lakini ni nyinyi. Nyinyi mwajielewa kwamba ni nyinyi, lakini asema watu wana nini siku hizi? Wamekuwa hula riba, wamekuwa husengenyana, wamekuwa huteta, wamekuwa hukatana, wamekuwa na ni wao, lakini Mtume hawaambii nyinyi watu. Lakini inapokuja ni mahala pa kuwasifu, anawapwenti, antum khairun nas, nyinyi ni bora wa watu. Lakini inapokuja nkuelezea mabaya, huelezwa wengine na makusudiwa ni wao wanaoelezwa. Angalia uslubu da'wa. Hii yaitwa fiqhu da'wa, kujua namna kuelezea. Ya ibadi, enyi waja wangu. Na hakuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kusema, ameweza kuwa kitu kama kile kukisema nyinyi msifanye na mimi sikifanyi, ila hii ni dhulma. Inni haramtu dhulma ala nafsi. Mwanzo elewani. Mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Yani mimi, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Lakini suala, dhulma ni kitu gani? Dhulma ni kitu chochote chatakiwa, mathalan hii yatakiwa iwekwe namna hii, ni wewe ukaiweka namna hii, ndio kwamba umedhulumu. Hii yatakaelekea huku, wewe ukaelekeza huku, ndio kwamba umedhulumu. Kitu chochote ukakiweka sio muweko wake, tendo lolote ukalifanya sivyo litakiwavyo kufanyika, tutakwambia wewe umefanya nini? Umedhulumu. Wad'u shay'i fi ghairi mahalihi. Hili jambo lilikuwa latakiwa lifanywe vipi na wewe umelifanya vipi? Ndio nikasema twaweza kuwa sisi twadhulumu au tuko ndani ya dhulma na hatujui kwamba sisi tuko ndani ya dhulma, kwa sababu hatujajua dhulma ni kitu gani. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma, manake mimi nimeifanya dhulma ni muhali kwangu mimi, ni haramu. Waja'altuhu mahraman alaikum, na nikaiharamisha kwenu nyinyi. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Dhulma kwa maana ya kwanza tumesema ni kuweka kitu mahala sio pake. Dhulma tasarrufu fi mulki alghairi bighairi idhnihi, ni kutumia, ni kufanya katika milki ya mwenzako bila idhini yake yeye. Kitu chochote ukakifanya, umekuja msikitini hapa ukajifungulia spika ukajisemea bila ruhusa ya wenyewe, bila mpangilio wenyewe, Ukaja ukateka maji bila kueleza wenyewe. Tasarrufu fi milki alghairi, ni kutumia katika milki isokuwa yako bila ruhusa ya mwenyewe, DHULMA. Ukamwozesha binti ya mtu bila idhini ya wali wake, ukamwatisha mke wa mtu bila ya kupitia mumewe. Maana haya nayo hutokea matatizo haya. Kasikia mtu akwambia, bwana, mimi mke wangu amekwenda kudai talaka, amepewa tu, na wewe hukuelezewa, asikuelezwa lolote. Haiwezekani katika sharia, haiwezekani katika sharia kufisahi ndoa bila ya kutaka uhakika wa yule mume, ila ikiwa yule mume hapatikani, hajulikani uko wapi, hapo masala mbali. Lakini mume yuko na yuwapatikana na hatukuwasiliana naye, tutathibitisha vipi kile kipengele alokuja kudai mke cha kutaka fisahi bila kupitia mume? Dhulma. Ukimwachisha ule mke tutakwambia umedhulumu. Mke amekuja amedai, mume wangu haniangalie. Tumuulize ule mume, tupe mawasiliano ya mume. Ingawa haya masala tutakuja kuelezea katika darasa letu la Alhamisi, lakini ni moja katika DHULMA. Kadhalika kutumia chombo cha watu, ardhi ya mtu, nyumba ya mtu, njia ya mtu bila ya idhini yake ni DHULMA. Inni haramtu DHULMA ala shay ala nafsi, mimi ni haramu kudhulumu. Lakini haya yote mawili kwamba kuweka kitu mahala sipo pake, kwa Mwenyezi Mungu hakuna hilo. Pili, kwa kuwa Mungu atatasarrafu katika milki soko yake, hakuna, kila kitu kiko katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atuonesha kwamba mimi juu la kuwa hivi vitu vote ni vyangu. Waswahili kuambia mtu kwa chake haulizwi, si ndio? Hata kama ni batili utasikia mtu kumwambia bwana, mambo gani ufanyao? Ambia yako yangu, mali yangu yako, niate kama yapoteza takiani we, kwani ulinikopesha? Usinipe tena. La haula wala quwwata illa billah. Pia senti ni zako, lakini ukatumia katika matumizi ambayo hayahitajiki, hayana manufaa kwako wewe, tutakwambia ni DHULMA. Na Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qurani? Wala tubadhir tabdhira, ni kutumia kitu mahala sipo pake, ni DHULMA. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwanzo atuambia kwamba mimi si dhulumu. Inna Allaha la yadhlimu mithqala, na inna Allaha la yadhlimu an-nasa, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu kitu chochote. Watu hujidhulumu nafsi zao, kwa sababu hakuna maanake. Zingine mtu kwambia bwana, fanya hiye bwana, Mwenyezi Mungu ndo amenitakia hili. Hakuna baya analolifanya binadamu ila binadamu ana khiari katika lile baya kulifanya au kulikataa. Wala hajatokea jambo ambalo kwamba Mungu ametukataza ikawa haiwezekani mwanadamu kuepukana nalo, haiwezekani. Nitajie haramu moja ilokatazwa na ikawa hakuna uwezekano wa mwanadamu kuepukana nayo, hakuna hata haramu moja. Nitajie halali yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu na hakutuwekea ndiye kuweza kuifikia kwa namna inayomridhisha yeye. Nitajie moja tu jambo ambalo kwamba ni halali na Mwenyezi Mungu hakutuwekea njia ya kuweza kulifikia. Na nitajie haramu Mwenyezi Mungu hakutupa power na uwezo wa kuweza kujikataza na jambo kama lile. Ni mtu tu hataki. Hakuna kitu kinachomdhalilisha mwanadamu ila nafsi yake, na hakuna kinachomtukuza mwanadamu ila nafsi yake. Huyu ameifuata neno hii Mwenyezi Mungu katika surati An-Nazi'ati mwisho kule, wa amma man khafa maqama wa naha nafsa, bas Natija ni naha nafsa anil hawa. Huu mwingine ameifuata nafsi, na Mwenyezi Mungu kwenye suratu Ash-Shams atuambiaje? Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha, ashaijulisha haya. Fujuraha, mabaya ni haya, watakwaha, na mazuri ni haya. Kisha akatuambia kad aflaha man zakaha, atakaye kuyafuata mazuri ya nafsi amefaulu. Wa kad khaba man dasaha, atakaye kuitokomeza nafsi kusema ah, yataka yapenda. Ni kama yule mwenye mtoto, an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i. Kuna watoto wakifika miaka miwili basi hataki tena mawele, hataki tena titi. Lakini wewe toto saa zote mataka bubu, ukaliatia mpaka miaka 10 litakuwa likinyonya. Mwana kijana ametoka chuoni kirudi, mama nataka bubu, aliwa bubu titi ili babarawa itawele kibofu kile kibofu cha mtoto. Kuna vijana wakisha kufika miaka miwili basi kuna vijana na mibofu paka wao huenda mbio teza boli na bofu janda. Kuna wengine paka kuolewa ndo ameata janda. Huyu umetaka kufuata nafsi, huyu hataki. Sasa yule anayedai kusema mimi siwezi, haiwezekani. Mwenyezi Mungu hakatazi jambo ila ametupandia mia ya kuweza kulikimbia lile jambo. Ni mimi na wewe tu hatujaamua. Waja'altuhu, na nikaijalia hiyo dhulma, bainakum muharrama, nikahukumu kwamba ni haramu juu yenu nyinyi kudhulumu. Na kwa nini? Kwa ubaya wa dhulma. Dhulma ni mbaya. Dhulma huleta chuki. Dhulma husababisha tabia mbovu. Fala tadhalamu, tusidhulumiane. Na ndio ukaona kuna kitu katika Uislamu, mambo matano haya yamewekewa hadi, kwa sababu yakifanyika huwa ni dhulma imefanyika. Mambo matano yamewekewa hadi, adhabu. Haddu zina, kwa sababu anayezini amedhulumu kwa kuivundia heshima familia nyingine. Mwenye utu, mwenye ubinadamu, hakuna anayefurahia kusikia wake amezini, hakuna. Ingawa yeo juzi Imarati wamepitisha kwamba mtu waweza kuishi, mnahitaji ile stay, sijui nini stay ile, ha? Come we stay, yani waweza kukaa na mwanamke wewe mkaizalia mkaizalia mpaka mtakapokuamua kuoana. Haya, na ikiwa hamkuamua nyinyi mmeamua kuishi tu, hutaki dhiki za ndoa, haya ne ketini, shauri yenu. Mwenye hata akili haitaki, hata akili haitaki. Akili yataka mtu, ukimwarifisha mtu mwambie huyu mume wangu au huyu ni mke wangu, basi. Haya sasa hutaishi pamoja tu, huyu partner wangu kivipi? Kwani kwenu hakuna ndoa nyinyi? Sasa kukaekwa adhabu ya mzinzi kuhifadhi nasaba na heshima za watu, kukaekwa adhabu ya kutusi, haddu zina, haddul qadhf, usimtukane mtu. Na haswa masala ya zinaa haya jamanini, angalia katika mambo yaliyopatikana si ya kawaida, ni kuzungumza kijana mdogo, ni kuzungumza kijana mdogo. Na walozungumza udogoni ni watoto wangapi? Wanne. Watatu wamezungumza mambo ya kuhifadhi mambo ya zina zina haya, watatu. Mmoja mambo ya kawaida, lakini watatu Mwenyezi Mungu kutuonesha Kwamba hatari ya hili tendo, mpaka akawazungumzisha watoto wadogo ili kupatikane baraa, kuonekane kwamba hili jambo hakuna, ili mimi na wewe watu wazima tusiwe haraka haraka kuweza kuzungumza katika jambo kama hili. Wa kwanza, washahida shahidun min ahliha, wa Nabii Allahi Yusuf, ule kijana. Zulekha alikidai huyo anitaka Yusufu, mimi simtaki, ni yeye anitakao. Utaaminiwa wewe? Mwanamke amenena, jamani, lakini mimi simtaki. Nani tashuhudia? Huyu kijana nchandruye tu huyu. Kikanena kijana kitoto, ni yeye huyo. Mbona? Yani kukanusha lile tendo la zinaa, Mungu akaona atoe ushahidi katika mpangilio ambayo usio wa kawaida. Ilikuwa Mwenyezi Mungu aweza ajalie kuna watu Zulekha mwenyewe awaelezee, leo mimi nenda mbaka Yusuf, si ndio? Si ndio huko kubaka? Badala ya mwanamume kubaka mwanamke, yo mwanamke ndio kumbaka nani? Na ndio ulimwengu wetu uno. Kuna sehemu ukienda utabakwa wewe baba. Wanawake wasipokuwa na subira wala wasipokuwa na haya, wewe utaona nzare, kuna na ukimwi, kuna na Mungu. Mwenyezi Mungu akajalia atamshe mtoto mdogo ambaye hajawahi kunena hata baba wala mama, lakini alishuhudia jambo kama hili, akatoa ile namna. Mkitaka kujua kwamba mkweli nani katika hao, angaliani kanzu imekatwa upande gani, kanzu imeraruka upande gani. Kama huyu alikuwa anataka kumbaka, ingekuwa kanzu imeshikwa upande wa mbele, kanzu huyu nyuma, hupata iye yeye atakubaka wewe umrarulie kanzu kwa nyuma. Mimi nataka kukubaka lakini kanzu yangu imeraruka nyuma. Ni kweli huko? Kwani mimi hubaka kwa nyuma? Takuwa si mume tena huyo. Wa pili, Nabii Allah Isa na Maryam amekuja na mtoto. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki. Ha, mamako hatujui sisi kama alikuwa na tabia hii. Mmepotea. Mendra endapo ukija utuletea mtoto nyumbani, mila gani haya? Nani ataweza kuthibitisha? Mwenyezi Mungu angeweza akaweka sister zake, makhalati zake, aseme bwana alikuja Jibrili hapa akamwambia Mwenyezi Mungu amekunambia ni ambashirie kijana. Ni njama zenu. Fa asharat ilayhi, msinene, msizungumze na mimi, zungumzani na huyu. Jamani, kuna watu zungumza na vijana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutazungumzaje na mtoto amezaliwa jana? Mshawahi kuona mtu zungumza na mtoto aliyekuwa hata sisi kijana kiamzaliwa hata kunena naye maanake hata wewe ifanya pia huyu ikunena, si ndio? Kile kijana kikiwa kidogo, yani wewe itikadi yako kwamba hata ukimwambia mambo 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 hata kuelewa paka paka uifanye wewe mwenyewe, lau ukiuliza maana yake ni nini huyu, lakini waona yeye ndo atakufahamu, si ndio? Hela wewe niambia mimi haya tate tate ndo nini tate tate kitete ta baba ta ndo nini sasa ta ndo nini ta. Lakini wewe yule kijana ndio lugha ambayo kwamba yeye ataweza kufanya nini? Kukufahamu. Sasa hawa wakashtuka, wewe watuambia Maryam tuzungumze na huyu mtoto, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia? Qala inni Abdullah. Ha? Haya mambo makubwa, haya mambo mazito. Kwa hiyo msimtuhumu mamangu, haifai kutuhumiwa katika jambo kama hili. Unaona watu leo, watu jambo Leo kuna channel kazi yake nkuketi tu kunena fulani uko na fulani, fulani melala na fulani, fulani menuka. Na wako watu kazi yao kuzisikiliza channel hizo. Mambo mazito kuzungumzia kuhusu tendo la ndoa ni jambo uzito. Simuone mtu tu wewe ule kadhaa la taratibu. Mungu ametoa ushahidi kwa watoto wadogo kusudi kuonesha hili jambo halifai tu kuzungumzwa hivi hivi. Watatu, sahibu Jureji. Jureji huyu alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, akifanya ibada sana, mpaka akatoka mjini mwenyewe akajenga kibanda mahala kwa ajili ya ibada tu. Siku hiyo mamake akaja yeye swali Jureji. Jureji, mama uko nde. Jureji, Jureji sasa ndani ya swala usema swala na mamangu mfanye nini? Je, ni swali au nimuitikie mama? Na huyu Jureji ni umma kabla ya ummati wetu. Ama sasa sisi ummati hunu, lao wewe waswali, mamako akikuita uambie ufanye nini? Kama swala ya sunna, vunda. Angalia, wajua maana vunda? Wajua maana vunda? Wajua maana vunda swala? Swale, wajua maana vunda swala? Nini maana yake? Ha? Ha? Bado siyapata jibu. Kwa nini tuvunde swala? Yaani nikinena nimevunda swala maana yake inamaanisha nini? Nakata mawasiliano na Mwenyezi Mungu ili nizungumze na mamangu. Subhanallah. Jamanini, angalieni. Leo sokuwa na adabu, mtu akata simu na mamake, mkewe amwita. Huyu hana adabu, hana adabu hata ya kuvalia nguo. Wewe akwambia wazungumza na Mungu, mamako amekuita, Mungu akwambia kata mawasiliano na mimi, msikilize nani? Nani kisha aje huyo? Nani? Nani aje akukatishe mawasiliano na mzazi wako? Ma, subiri kidogo. Nani alokuita zaidi ya mama? Huyo mama mwambie usubiri kidogo. Ni nani alokuita? Ikiwa Allah akwambia kata mawasiliano na mimi, msikize nani? Mamako. Subhan. Wajua sisi hufasiri tu. Ni huambiwa ikiwa swala ya sunna vunda, lakini what the meaning of vunda swala? Hebu hii picha iweke wazi uone. Usione masala ni imevunda swala. Wajua maana ya kuvunda swala? Maana yake ni kukata mawasiliano. Wewe ulikuwa wazungumza na Mola wako ukakata kumwambia ya Rabbi, subiri kidogo, kuna very important person ameniita. Hii ndo maana yake. Subhanallah. Subhanallah, jamanini. Hey. Kupata radhi za wazazi si mchezo. Ukimsikia mtu alipata radhi ya mzee wake, atakawabusiwe kichwa huyo. Hey, jamanini, tuliokuwa na wazazi wetu wako hai, tujitahidini sana, na walotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Sasa Jureji ni umma ulikuwa bado si umma hunu. Akaona swala hii ni bwana tana na mama hata swali. Mama akaita paka akafanya nini? Akachoka. Mama likamtoka. Hunisikilizi. Inshallah na wewe hufi mpaka uso wako hono ende ukapambane na nyuso za malaya, muumisate, wazinzi. Ndio juzi nikawaambia mzazi aweza akakuapiza kwa jambo ambalo wewe si la makosa na likakupata, lakini ni hapa duniani, akhira halitokupata. Na yeye atakwenda kuhesabiwa kwa nini alikuapiza kwa jambo ambalo kwamba ulikuwa huna makosa. Jureji kweli, jamaa wakamfanyia wivu. Ule dai shekhe mno. Unajua kuna watu waweza zingine wamekutukia tu wakakupangia njama, ule watu msikiliza mno, ngoja tumuoneshe. Wakakupangia njama, shekhe gani ule? Haya, angalieni rekodi yake ni, angalieni habari yake ni, ule nkadhaa, ule nkadhaa, ule nkadhaa.
Akaitwa mwanamke mmoja, akapewa pesa, akaambia zengea fahali yoyote, lala naye akupe mimba. Kisha hiyo mimba sema ya nani? Nani alokupa? Sema ni Jureji. Hajua tena mwanamke senti ameshatukua. Ye mwenyewe alikuwa huzengea senti kitambo, yeye umepewa senti tu. Zenge na mwanamume, kuna mafahali wao hutoa wao senti. Yeye umepata benare, mkaenda kampanga mimba. Ule mwanamke siku hiyo akaja akasema, ni umsikiliza sana huyu shekhe, huyu ndo alonipa mimi mimba. Ah, mimi nimekupa mimba wewe? Jamaa wakakichoma kile kibanda. Toka hapa ufai wewe. Hey, hey, hey. Jureji akamwambia subirini azae. Ukasubiriwa akazaa. Akizaa akamwambia mleteni mtoto hapa. Mtoto akaitwa. Wewe mwanamke, mimi ndo nilokupa mimba ya huyu mtoto? Eh, ni wewe. Nani mwingine nilikuja hapa msikitini tena usipokuwa na adabu. Ukantia mimba hapa hapa msikitini. Ah! Wallahi ulimwengu uno. Hey. Jureji akufanya kitu, wewe mtoto, babako nani? Babangu ni mtunga mbuzi. Sisemi mtunga mbuzi hawa kikoani, msio kaona hoko zama hizo. Ha? Mtunga mbuzi upi? Fulani bin fulani. Ah. Mwanamke fabuhita alladhi kafar. We mwanamke, haya yasema kweli, fulani na fulani na fulani walinipa pesa, akanambia nikamzenge mtu nilale naye, kisha mtoto nsingizie majureji. Ah, pole wallahi, pole, tutakujengea kibanda cha dhahabu. Akanena la, msinijengee cha dhahabu, lakini hii ni dua ya mamangu. Mamangu aliniapiza akanambia, hutokufa mpaka nyuso zako zionane na malaya. Mungu amelitekeleza hapa. Umeona? Viswa vitatu vimekuja, viwili katika Qur'ani na kimoja kwa hadithi sahihi ya kuonesha namna gani watoto wadogo wamezungumzishwa ili kuonesha uovu wa tendo la nini? Kusingiziana zinaa. Na yeo watu walipenda sana, fulani meweshewe na fulani, fulani mewekwa na fulani, fulani. Hata mimi huozeshwa kila siku. Hey jamani, simuhisi kamwe huyo mwanamke anasikia umeoa fulani. Si haba angalau kwambia umeoa. Basi kuna wengine hawaneni kamwe ameoa, leo uweshewe na ustadhi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jamani, ni hatari. Hatari. Hatari sana. Angalia hili tendo la zinaa, Mwenyezi Mungu alipolinena alituambia innahu kana fahisha. Unajua maana fahisha? Maana yake kwa Kiarabu tafhushul kalamu fihi. Fahisha ni kitu ambacho hakifai kuzungumzwa, ndio maana fahisha. Fahisha maana yake haifai kufanya nini? Kuzungumza. Na ndio kaona kwenye Qur'ani imewekwa haddul qadhfi. Ukimwambia mtu ni mwizi upigwi mboko. Ukimwambia mtu ni mlevi upigwi mboko. Lakini ukimwambia mtu wa umezini na huna ushahidi utafanywa nini? Utapigwa mboko. Kwa nini? Haifai kuzungumzwa. Subhanallah. Lakini ndio story siku hizi. Hata nakumbuka kisa cha rafiki yangu anambia mimi mke wake haendi harusini, akanena sababu, asema sababu aliata kwenda harusini alimuona mtu, yani wanawake wakimsema mwanamke mwendani wake, umeona fulani ule ni mke wake, yule ni mke wake mwenzake fulani, na yeye amjua kwa huyu mwanamke ameolewa na ndugu yake tu, baba mmoja mama mmoja. Wanawake kwenda kumuozesha mwanamume mwingine. Ati umemwona ule ameinuka kuteza, humuonesha fulani ni mke mwenzake. Huyu aambiwa humuonesha fulani ni mke mwenzake, huyu ameolewa na mtu mwingine, na huyu mume alionaye mwingine.
Sasa sahali ngao wameozeshana, henda wakaambiwa sengine hata si mkewe. Mtu mwenyewe ameinuka tu harusini kuteza, amekuwa mbalaa, humuonesha fulani. Na ndio mmeyafanyika hayo hayo. Usipoteza unena humuogopa fulani, akiinuka humuonesha fulani. Yaani hawanawake hawapati salama harusini. Asoteza uambiwa muona hainuki, subutu, kuna fulani pale ndani kwenye dori uteza. Na aloinuka umemwona ameinuka, umuonesha fulani baba huyo. La haula wala quwwata illa billah. La. Sasa dawa musende kabisa. Kila mmoja muoneshe mwenda akiwa huko huko nyumbani. Huharibu watu hizi harusi. Sasa mmoja katika dhulma tumewekewa hadi haswa ni kuizungumza zina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, ittaqu dhulma, ogopa kudhulumu. Kwa nini? Asema fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama, itakusababishia uweko kwenye dark, kwenye magiza siku ya Kiyama. Watu huona, we huoni. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, atadruna manil muflis, nyinyi mwamjua mtu alofilisika ni nani? Nyinyi mwamjua mtu alofilisika ni nani? Maswahaba akamwambia almuflisu man la dirhama lahu wala dinar, ule asokuwa na senti ndo muflis. Ha? Eh? Muflis katika fiqihi ni ule ambayo kwamba irtakabathu duyun ala rasi mali, yani pesa alonazo ni kidogo kuliko deni analo daiwa. Mathalan wewe wathi yako ndio mwanaita wathi, ile pesa ulionayo, ha? Wathi yako sio, una milioni 2, lakini wewe wadaiwa milioni 4. Sasa deni na mali ulionayo nyingi ni ipi? Deni. Sasa wewe utaitwa ni muflis, hata kama una milioni 2, lakini ukilipa huna kitu. Sasa maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, muflis ni yule ambaye kwamba man la dinara man la dirhama wala dinara lahu, hana dinari hana dirham, maanake hana chochote, bali deni mtuzi kardha. Mtume swalla sallam akamwambia, la, muflis ni mtu ambaye kwamba ana senti zake, ana mamali, ana maasset, ana halagao nyingi, lakini atakuja siku ya Kiyama alimdhulumu huyu, kutukuliwa katika mema yake. Tena Mtume swalla sallam asema ni mtu aliswali, akafunga, akatoa darasa, akaenda hija, akatoa zaka, kajenga misikiti, kajenga madrasa, kajenga nyumba ya mayatima, kasaidia. Lakini sasa siku ya Kiyama aliwahi kumtukana huyu, alimtukana kukatukuliwa. Manake hata wajua wewe usione kwamba ule umtukanaye hata kama hakukusikia, lakini wewe tayari ushaingia kwenye chip yake. Ni kama leo si ukituma message, kuna programu ukituma utaweza kufuta kwako na kwake, si ndio? Lakini kuna programu nyingine utafuta kwako tu, kwake tayari ishafanya nini? Ishakuwa inasemaje message sent au message deliver. Wataka kuifuta haifutiki. Sasa hukungojea kule kiyama utakuwa ukifungua line zaingia wale kusengenya wote message, hey, fulani. Sasa ongoja mpesa zake sasa. Sina ya Rabbi. Basi tukua madhambi yake. Huna mema ya kumpa, hakuna tatizo. Iko design nyingine. Hey, haya maovu yako mpe yeye. Yeye alikinwa tembo, dhambi za tembo ziao kwako. Yeye alikizini, dhambi za kuzini ziao kwako. Yeye alikuwa haswali, dhambi kwako. Yani kuna watu kule watapata bonus za kusengenywa. Na kuna watu Kama alivyonena Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, kuna watu Mungu huwatesa, huwafanyia wendani wao ibada. Ye kuswali number 1, kufunga number 1, hakosekani kwenye hizbu ya Qur'ani, lakini akimaliza ndio kusengenya watu. Unajua ukimsengenya mtu msambazia. Ndio hiyo fuliza. Siku ukitia tu Safaricom ukukata. Salala. Mmeshanikata. Walikuwa wataka sasa. Muona hii mifano waletewa leo hapa. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni watu walifanya ibada sana, lakini waliwanyanyasa wendani wao, waliwadhulumu wendani wao, waliwapokonya wendani wao, walikula mali ya wendani wao, walikula haki ya wendani wao. Shatama hadha, akala mala hadha, wa ghasaba an hadha. Kutukuliwe huyu mema yake, yakimalizika yatukuliwe maovu ya wale uliowakosea, upewe wewe, ubebeshwe wewe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na maovu kama haya. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Kabla.